Ama khutbana al-yawm alwasiyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam limuadh bin Jabal wa li'amati almuslimina jami'an. An Muadh bin Jabal anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadi faqala ya Muadh wallahi inni la uhibbuk, wallahi inni la uhibbuk. Faqala usika ya Muadh la tada'na fi duburi kulli salatin taqulu Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba usiku na mchana kwa wale ambaye wanataka kumdhukuru yeye na wale wenye kushukuru na kukumbuka. Amani na rehma na baraka za Mwenyezi Mungu zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahali yake na masahaba wake na wale wote ambao wamefuata njia yao kwa wema mpaka siku ya mwisho. Na wahusia na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika kumcha Mwenyezi Mungu ndio kufaulu fi dunia wal akhirah. Mtume wetu Muhammad sallam alikuwa akisema, hakika maneno ya kweli kuliko maneno yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu yanapatikana katika Qur'ani Karim, na uongofu ulio bora kuliko uongofu wote ni uongofu aliyetuachia Mtume wetu Muhammad sallam katika maisha yake, mwenendo wake na katika matamshi yake. Mambo maovu ya kumchukiza Mwenyezi Mungu ni mambo ya kuzusha katika dini, na kila uzushi ni upotovu, na upotovu unaelekeza watu katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu leo ni wasia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kipenzi chake Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal anasimulia ya kwamba Mtume Muhammad sallam alimshika kwa mkono akamweleza, ya Muadh, wallahi nakupenda, ya Muadh, wallahi nakupenda. Kisha akamuhusia akamweleza na akahusia na kuhusia na kupatia wasia ya kwamba usiwache kusema baada ya kila sala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, ya kwamba ee Mola wangu nisaidie kuweza kukudhukuru wewe, kukusifu na kukutakasa wewe, nisaidie niweze kukudhukuru wewe kila wakati kwa wingi, na nisaidie nipatie uwezo wa kukushukuru kwa neema zako ambazo hazina kipimo, na unisaidie ya Allah niweze kufanya ibada yangu kikamilifu ambayo inakuridhisha wewe. Hii ndio wasia ya Mtume Muhammad sallam kwa kipenzi chake Muadh bin Jabal. Hakuna time ya kuongea juu ya Muadh bin Jabal, lakini alikuwa ni sahaba ambaye alifanya kazi kubwa. Aliingia katika Uislamu akiwa miaka 14 na akafa akiwa miaka 34, na akatumwa katika Yemen kuwa kiongozi na mwalimu. Akawa ndio mwenye ujuzi zaidi katika elimu ya halal na haramu. Akakufa katika Syria. Amesimulia zaidi ya hadithi 157, akakufa katika mwaka 17 baada ya Hijra. Ni sahaba ambaye alikuwa mzuri sana katika tabia na katika Qur'ani alikuwa katika wale ambaye ni wajuzi katika Qur'ani. Alikuwa ni hafidh pia, na alikuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mtume Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu anampatia wasia hii, na hii wasia pia ni yetu sisi wote kama Waislamu waumini. Kwa nini wasia hii? Kwa sababu ya kwanza, kumdhukuru Mwenyezi Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu. In fact, tunaweza kusema kwamba dhikrullah na shukrullah na kukamilisha ibada ya Mwenyezi Mungu ndio msingi wa ibada zote. Lakini kwanza anamueleza Muadh aseme baada ya kila swala. Kumbuka, dua yoyote ambayo inakuja baada ya kila swala ni yenye kujibiwa, kwa sababu unaomba dua baada ya kutekeleza ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi, ambayo ni swala. Hii ni faida ya kwanza. Ya pili, kwa sisi binafsi zetu na upungufu wetu, hatuwezi kutekeleza chochote ila Mwenyezi Mungu atusaidie na atujalie tuweze kutekeleza. Ndiposa Mtume sallam alimueleza Abu Huraira. Abu Huraira anasimulia kama Mtume sallam anamueleza, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min adh-dha'if wa fi kulli khair ihris ala ma yanfa'u wasta'in billah.
Ya kwamba muumini mwenye nguvu ni bora na anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko muumini ambaye ni dhaifu, lakini wote wawili kuna kheri ndani yao. Anamweleza fanya pupa na bidii katika mambo ya faida hapa duniani na kesho ya Kiyama, na utafute msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kutafuta msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yote ambayo tunayafanya ni muhimu sana, na ndio tunaeleza katika Qur'ani, wasta'inu bisabri wassalah, tafuta msaada Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kuswali. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri wassalah inna Allaha ma'a sabirin. Tunaona mitume pia ndio ilikuwa hivyo hivyo. Nabii Allah Suleiman alayhi salam ambaye alipatiwa miujiza ya kupatiwa ufalme ambaye hajawahi kupatiwa mwingine wala hatawahi kupatiwa mwingine, ufalme ambaye yeye ndio peke yake alikuwa akitumia majini katika kazi zake, akijua lugha za ndege na mdudu chungu. Siku moja ako na jeshi lake anatembea, kisha mdudu chungu anaeleza mdudu chungu wenzake, wadudu chungu wenzake anawaeleza, udkhulu, ingieni katika sehemu zenu, isiwe Suleiman na jeshi lake awakanyage kanyage bila kujua. Na Suleiman anasikia hii, kisha anasema, anatabasamu, fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Hii ndiyo dua aliiomba Suleiman. Ametabasamu kwa kushangaa vile mdudu chungu anaongoza wadudu wa chungu wenzake ili wasikanyagwe kanyagwe. Kisha akamweleza Mwenyezi Mungu, Rabbi auzi'ni, Bwana Mola mlezi wangu, nipatie uwezo an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ya kwamba niweze kushukuru wewe katika zile neema ambayo umenipatia mimi na ukapatia wazazi wangu, wa an a'mala salihan tarda, unipatie uwezo ili niweze kufanya matendo mazuri ambayo unaridhia, wadkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na uniingize kwa rahma yako katika waja wako wema peponi. Huyu Nabii Allah Suleiman alayhi salam, dua muhimu sana. Na hizi dua zilizo bora zaidi ni dua ambayo Mwenyezi Mungu amezihifadhi katika Qur'ani, kitabu cha mwisho. Kwa hivyo hizi dua si za manabii peke yake, ni dua zetu pia. Na kwa hivyo tunahitaji kumwomba Mwenyezi Mungu kila wakati atuwezeshe kumdhukuru, kumshukuru na kukamilisha ibada zetu katika njia ambaye inapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitazama ndani ya Qur'ani, ayati nyingi sana zinaongea juu ya dhikrullah. Dhikri ya Mwenyezi Mungu sio tahlil na tasbih na tahmid na takbir peke yake. Hii ni katika dhikri. Qur'ani ni dhikrullah, inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu anasema aya nyingi tu, Mwenyezi Mungu anaita Qur'ani ni dhikri, ni ukumbusho ulio bora zaidi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, innal ladhina kafaru bidhikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. Katika aya nyingine anasema wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Kwa hivyo aya ziko nyingi. Qur'ani, kusoma Qur'ani ni dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu na kumsifu na kumsabihi ni dhikri, kukumbushana wadhakir inna dhikra tanfa'u mu'minun ni dhikri, swala ni dhikri. Nabii Allah Musa alayhi salam akikutana na Mola wake siku ya kwanza, Mwenyezi Mungu anamweleza innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Dua ni dhikri, kumtii Mwenyezi Mungu ni dhikri, na dhikri ziko sampuli nyingi. Istighfar ni dhikri, tauba ni dhikri, and so forth and so on. Fadhila za dhikrullah ni nyingi sana, kama vile hatuwezi kuzihesabu neema za Allah, ndio vile ayat ambazo zinaongea juu ya shukrullah na dhikrullah zimejaa katika kila sehemu. Kwa sababu ya fadhila ya dhikrullah, Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika ayat nyingi sana kumdhukuru kila wakati. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Kwa hivyo ayat ambayo Mwenyezi Mungu anatuamrisha tumdhukuru, tumtaje na kumsifu kwa wingi zimejaa ndani ya Qur'ani, kwa sababu ni ibada kubwa sana. Nukta ya kwanza, dhikrullah ndio ibada kubwa katika Uislamu, ndio ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi. Ndani ya Qur'ani unapata hiyo na ndani ya Sunna. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Ankabut, utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Soma katika ile uliyoteremshiwa katika kitabu, yani Qur'ani al-Karim, na usimamishe swala, kwani swala yenye kusimamishwa sawa ikiwa na khushuu na shuruti zote inamwepusha na kukinga mtu na mambo ya aibu, mambo machafu. Na utaji wa Mwenyezi Mungu ndio kitu kikubwa zaidi katika maisha ya mwanadamu, na Mwenyezi Mungu anajua yale yote ambayo tunayafanya. Hadithi ya Abi Darda an Abi Darda an nabi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, subhanallah, hii hadithi ni ajabu. Qala ala unabiukum bi khairi a'malikum, je, nisiwafahamishe amali yenu iliyo bora zaidi, wa ardaha inda malikikum, ambayo inapendeza zaidi katika mfalme wenu Allah azza wa jalla, wa arfaiha fi darajatikum, ambayo inafurisha sana katika daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa khairan lakum min itai dhahabi wal rizq, na ni bora kwenu ibada kuliko kutoa sadaka ya dhahabu na fedha. Wa min an talqaw aduwakum fatadribuna anakahum wa yadribuna anakakum, na kukutana na adui katika kitabu na mnakata shingo zao na wanakata shingo zenu. Qalu wa ma dhak ya Rasulullah, maswahaba wakauliza ni ibada gani hiyo ambaye ni ajabu kiasi hii? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema dhikrullah, dhikrullah. Na Muadh akaongezea akasema, wakala Muadh bin Jabal, ma amila mru'un bi amalin anja lahu min adhabi llahi azza wa jalla min dhikrillah, mja wa Mwenyezi Mungu hajafanya ibada amali ambaye inamkinga na adhabu ya moto jahannam kuliko dhikrullah. Ndugu zangu Waislamu, dhikrullah ni chakula cha roho na mioyo. Bila dhikrullah moyo utakufa na roho zitakufa. Allah azza wa jalla anasema, aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nur yamshi bihi fi nnas kama mathaluhu fi dhulumat laysa bikharijin minha. Kama vile Mwenyezi Mungu analinganisha na tupatia mithali ya kwamba yule mwenye imani, yule mwenye hidayah, yule mwenye Uislamu, yule ambaye anafuata sunna, yule ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu na yule ambaye sio katika imani ni kama aliye hai na aliyekufa. Vile vile Mtume sallam analinganisha akisema hadithi ya Abu Musa, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy wal mayit, mfano ya yule ambaye anamtaja na kumdhukuru Mola wake na yule ambaye hamdhukuru Mola wake ni kama aliye hai na aliyekufa. Ibn Taymiyyah rahimahullah ananakiliwa na mwanafunzi wake bora zaidi Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Al-Wabil As-Sayyib ya kwamba mwalimu wake anasema dhikr ni muhimu sana kwa moyo kama vile maji ni muhimu sana kwa samaki. Tasawur, ukitoa samaki kutoka kwa maji inakuwaje? Inakufa. Na vile vile muumini akijiepusha na kughafilika na kukaa mbali na dhikrullah anakufa kiroho. Dhikrullah ni katika njia za kujiami na shayatini, na shaitani ni yule ambaye alihapa mbele ya Mwenyezi Mungu, fabima aghwaytani la aqudanahum sirataka almustaqim thumma la atiyanahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Kwa sababu umenitupilia mbali katika njia, nitawanyemelea katika njia yako iliyonyooka na nitawashambulia na kuwa mbele yao na nyuma yao na kushoto kwao na kulia kwao, wala hautapata wengi wao ni wenye kukushukuru wewe katika neema zako. Huyu ndio shaitani, aduu mubin.
Huyu ndio sheitani. Mwenyezi Mungu anatueleza tena na tena, inna shaitana lakum adu fattakhidhu aduwa innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabi sair. Hakika sheitani ni adui wenu, basi mchukueni kama adui. Yeye lengo lake ni kuwanong'oneza, ni kuwadanganya, ni kuwaita, ni kuwa confuse mpaka muwe na yeye katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo namna ya kujikinga katika moja katika kinga ziko nyingi, lakini moja katika kinga ya kujikinga kutokana na wasiwasi, kutokana na vitimbi za sheitani ni dhikrullah. Tazama Mwenyezi Mungu anasema, waman yashu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytan fahuwa lahu karim. Wale ambaye wanagafilika na kukaa mbali na kutaja Mwenyezi Mungu na kumdhukuru, kusoma Qur'ani, kuswali na nini, basi tuna appoint shaitani anakuwa ni rafiki yake wa karibu ambaye ako naye kila mahali anapokwenda. Nasallallahu alaihi wasallam. Watu ambaye wanafanya dhikrullah kila wakati ni watu ambaye wako na hirs mina shaitani, wako na ulinzi na kinga kubwa sana kutoka na shaitani. Mwenyezi Mungu anatueleza katika aya nyingine, innal ladhina takaw idha massahum ta'ifun mina shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Wale ambaye wanamcha Mwenyezi Mungu wako chonjo, wako na takwa, shaitani akiwaguza tu kidogo na wasiwasi, wanakumbuka Mwenyezi Mungu na wanamtaja Mwenyezi Mungu, na wakimtaja Mwenyezi Mungu wanaona waziwazi halali na haramu, yale ambaye yanamridhisha Allah na yale ambaye hayamridhishi Allah azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, dhikrullah ni kinga kubwa sana kutokana na shaitani. Hadithi mrefu, tufupisha hadithi hii. Yahya bin Zakaria alipatiwa mambo matano ayatekeleze na aamurishe wana wa Israeli watekeleze, akachelea kidogo. Isa bin Maryam akamweleza, na hawa ni makazi alayhim assalam, akamweleza kama ufanyi ile ambayo uliamrishwa na Mwenyezi Mungu, wacha nitekeleze mimi. Akasema nachelea ardhi kunimeza, wacha nitekeleze. Akawaita wana wa Israeli na akawaeleza Mwenyezi Mungu amemwamrisha kutomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, na kusimamisha swala na kutoa zaka na kufunga Ramadhani na kufunga na kutoa sadaka na kumtaja Mwenyezi Mungu. Kisha akasema na utaji wa Mwenyezi Mungu ni mfano wa yule mtu ambaye anakimbizwa na adui mkubwa, anakimbia kweli, kisha anakuja anapata ngome, anaingia katika ile ngome na kujihami kutokana na ule adui. Vile vile dhikrullah, dhikrullah ndiyo ngome yako dhidi ya shaitani ambaye anakukimbiza kila wakati. Na shaitani ni yule tumeelezwa, yajri fi ibni adam majra dami, anakimbia katika mili za wanadamu kama vile damu inakimbia. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unahitaji dhikrullah ili kujikinga. Mwisho, dhikrullah inaleta utulivu wa moyo, inaleta amani, inatoa stress, inatoa mawazo mbalimbali, inakufanya unaishi maisha ya raha. Dhikrullah ni muhimu sana. Leo pilika pilika za dunia zimejaa, tunaghafilika, tunakuwa na stress, tunakuwa na mawazo, tunakuwa rudi katika dhikrullah na utapata ile utulivu ambaye Mwenyezi Mungu anaongea juu yake akimweleza Mtume sallam, fasbir ala ma yaquluna sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shams wa qabla ghurubiha wa min ana alayhi fasabbihu atrafa an-nahar la'allaka tarda, ili uweze kuridhia na kukaa mashaallah. Naam. Na Mwenyezi Mungu ametueleza katika aya nyingine, ala bidhikri llahi tatma'innul qulub alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Hakuna tatma'innul qulub katika sigara wala pombe wala katika madawa ya kulevya wala miraa wala mugoka wala sinema wala nini. Dhikrullah ndiyo utulivu wa moyo. Ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Kama unatafuta kwingine hakuna. Subhanallah. Hasan al-Basri rahimahullah anasema tafuta halawatul iman, tafuta uhondo wa imani katika vitu vitatu: swala, kisomo cha Qur'ani na dhikrullah. Usipopata uhondo wa imani na ukatulia, basi milango zimefungwa. Nasallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, dhikrullah Ni njia ya kufaulu hapa duniani na kuwa na uongofu yaumul kiyama. Na moja katika dhikrullah ambaye ni kubwa zaidi na ni bora zaidi ni swala. Na hii ndio swala Mwenyezi Mungu anasema kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Anaendelea Mwenyezi Mungu akisema walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Kwa hivyo dhikrullah ndio njia ya kufaulu hapa duniani katika mambo yetu yote na kuongoka yaumul kiyama na adhabu ya jahannam, waliyadhu billah. Na dhikrullah sio lazima uwe ndani ya msikiti ndio ufanye dhikri. Hebu angalia katika suratul Juma, Mwenyezi Mungu anasema fa idha qudiyati salat fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Wakati swala ya Ijumaa imekwisha, basi tapakaeni katika ardhi na mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Na wakati unatafuta fadhila ya Allah, endelea kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith la hawla wala quwwata illa billah hasbunallah wa ni'mal wakil, ili uweze kufaulu katika mambo yako ya dunia na katika akhera. Kwa sababu ya muda, ndugu zangu Waislamu, barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillah ala ni'mati islam wa kafa biha ni'am. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya al mursalin rahmatan lil alamin kafatan linnas bashiran wa nadhira da'iyan ila Allahi wa sirajan munira wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnati yaumiddin wa ba'd. Tukiendelea na wasia ya Mtume Muhammad sallam kwa kipenzi chake Muadh bin Jabal, anamweleza usichelee, usiwache baada ya kila swala ya faradhi kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Kwa hivyo sehemu ya pili ni kumwomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe kumshukuru yeye katika neema zake ambazo hazina kipimo. Ibn Taymiyyah anasema mwanadamu daima ako baina ya neema za Mwenyezi Mungu ambazo zinastahili shukrani na maasi ambayo inastahili istighfar. Daima mwanadamu yuko baina ya neema za Mwenyezi Mungu ambazo hazina kipimo, la tuda wala tuhsa, na ako baina ya kufanya dhambi kubwa kubwa au ndogo ndogo ambayo inahitaji istighfar. Ayat kama vile ayat za kutueleza shukuru lillah zimejaa, za kutukumbusha neema za Allah, na vile vile subhanallah awamir za Allah, kama vile neema zake hazina kipimo, na awamir za Allah za kutukumbusha tena na tena kukumbuka hizo neema na kumshukuru kwa dhati vile inavyotakikana zimejaa katika Qur'ani. Perhaps pengine tutaje moja au mbili au tatu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika sura Ibrahim aya 34, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'mata Allah la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar. Subhanallah. Na Mwenyezi Mungu amewapatia kila mnachotaka, hata ile ambaye haujamuomba Allah na anajua kwamba ni kheri kwako, kwa dunia yako na akhera yako, amekupatia. Ukianza kuzihesabu neema za Allah hautamaliza kuzihesabu, lakini tabia ya mwanadamu, innal insan ladhalumun kafar, ni mwenye kujidhulumu nafsi yake, kwa sababu akishukuru ni kwa ajili ya faida yake. Waman yashkuru fa inma yashkuru li nafsi waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Ladhalumun kafar, ni mwenye kujidhulumu, kusahau na kulose hope na kudespair, ilhali neema zaonekana. Yaarifuna ni'mat Allah thumma yunkiruna wa aktharuhumul kafirun, wanaziona neema kisha wanakufuru. Nasalullah alafia wassalam. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anatueleza alam tarau anna la sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum ni'mahu dhahiratan wa batina wa minan nasi man yujadilu fi llahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir.
Mwenyezi Mungu anasema, je, nyinyi watu hamuoni ya kwamba Mwenyezi Mungu amewasalimishia, amewadhalilishia vyote katika mbingu na ardhi, na akatimiza neema zake kwenu dhahiri na zile ambazo hamzijui. Lakini kuna watu wanajadiliana na Allah bila elimu, bila kitabu wala bila hidayah. Nasallallahu alaihi. Hakuna chochote kizuri ambayo unakiona katika maisha yako ila ni neema. Wama bikum min neema fa min Allah. Hakuna chochote kizuri utaona katika maisha yako ila ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ndiye aliwatoa katika matumbo za mama zenu, mlikuwa mjui chochote, akawajalia na kusikiza na kuona na kufahamu na kuhisi ili muweze kumshukuru. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na upungufu wetu, pamoja na kukufuru neema za Allah, Mwenyezi Mungu bado ni rahimu, bado ni mpole kwetu, bado ni yule ambaye anatupatia neema zake pamoja na kufuru yetu. Anasema Allah azza wa jalla, wa in ta'uddu ni'mata Allah la tuhsuha inna Allaha laghafurun rahim. Allahu akbar. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi neema zote na ni nyingi sana, hazihesabiki. Chenye Mwenyezi Mungu anataka kutoka sisi ni kumshukuru kidhati vile inavyofaa. Basi Allah anataka tumshukuru katika aya zote. Ukizipitia ndani ya Qur'ani utapata Mwenyezi Mungu kenye anataka ni kushukuriwa. Mwenyezi Mungu anasema fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Na kuleni halali na nzuri, halalan tayyiba, washkuru lillahi in kuntum iyyahu, na shukuruni Mwenyezi Mungu kama ni yeye ndio mnaabudu. Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Dalil Salikin, Madarij Salikin, anasema natupatia misingi tano ya shukuru lillah. Anasema ya kwanza, tujidhalilishe kwa yule ambaye ametuneemesha na hizi fadhila zote. We humble ourselves to the one who bestows the blessings. Tunakuwa dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu, tunajidhalilisha kwa yule ambaye ametupatia neema zote. Ya pili, kumpenda yule ambaye ametupatia neema ambaye ni Allah, kumpenda Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ya tatu, kukiri ya kwamba hizi neema sio kwa uwezo wangu, ni kwa ajili ya Allah. Laula Allah ma hadaina wa ma sahihna. Kama sio Mwenyezi Mungu hatungeongoka, hatungekuwa Waislamu, hatungekuwa na hizi neema zote ambazo hazina kipimo. Kwa hivyo tunakiri katika shukuru ni kukiri na kukubali kwamba hizi neema hazitoki ila kwa Allah peke yake. Ya nne ni kumsifu na kumhimidi yule ambaye ametupatia hizi neema, hakika tu ya kumsifu. Ya tano ni kutumia zile neema katika taa, wala sio katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hakika shukuru inahitaji tutekeleze awamiri za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu na tukaa mbali na makatazo yake. Hii ni shukrani ambaye tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zote, afya, mwili, watoto, Uislamu, imani, takwa na zingine nyingi, ambao kushukuru ni kutekeleza awamiri, kutekeleza faraidhi za Mwenyezi Mungu ametuamrisha na kukaa mbali na yale ambayo ametukataza. Hii ndio shukrani ya dhati ambayo Mwenyezi Mungu anasema tukimshukuru hivyo atatuzidishia hizo neema. Wa in ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Mwenyezi Mungu ametangaza waziwazi, mkinishukuru na wazidishia, na mkikufuru basi adhabu yangu ni kali. Na Mwenyezi Mungu hupenda kuona ishara za neema zake kwa mja wake. Mwenyezi Mungu amekupatia mali, vaa vizuri, kula vizuri, kaa katika nyumba nzuri, toa sadaka, nenda haji, saidia maskini na mafukara na nani. Mwenyezi Mungu anapenda kuona ishara za neema zake kwa mja wake. Hadithi ya Mtume sallam anasema, inna la yuhibba an yara athara ni'mati ala abdi. Mwenyezi Mungu anapenda kuona athari za neema zake kwa mja wake. Uko na elimu, eneza ile elimu. Uko na afya, mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko na watoto, walee vizuri. Ndugu zangu Waislamu, Tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi na tumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema zake zote ambazo ametupatia, zile ambazo tunazijua na zile ambazo hatuzijui, ili Mwenyezi Mungu asituadhibu kwa kuchukua zile neema. Kama vile kijiji ambaye Mwenyezi Mungu anatutolea mifano, mithali muhimu sana, na hii inaingia katika kijiji yoyote. Anasema Mwenyezi Mungu, wadharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqa Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasnaun. Hivi ndio vile ulimwengu umekuwa leo. Mwenyezi Mungu anasema wapigie mithali mfano wa kijiji ambaye kilikuwa katika aminatan, amani, riziki yake inakuja min kulli makan. Allahu akbar. Fakafara bi an'amillah, na wakakufuru neema za Allah, wakazidharau, wakaziona si chochote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawaletea njaa na hofu kwa sababu ya yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun. Ndugu zangu Waislamu, tukimalizia khutba hii, kama Mwenyezi Mungu amekujalia ukaweza kumshukuru katika ile neema ambayo amekupatia, hii kushukuru Allah kwa ile neema amekupatia ni bora kuliko ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Allahu Akbar. Wewe kuweza kusema shukuru lillah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekuongoza mpaka ukatambua neema na ukashukuru sawa, kama vile Mtume salam anatupatia wasia, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Hiyo kushukuru ni bora kuliko ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Na hii ni hidayah ya Mwenyezi Mungu yatia maisha, anapeana yote ambaye anamtaka. Mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, tumehusiwa tukamilishe neema za Allah wa husni ibadati, tukamilishe ibada ya Mwenyezi Mungu kwa uzuri zaidi. Sehemu ya mwisho, ndugu zangu Waislamu, kwa haraka, ma maana husnu ibadati, kutekeleza ibada katika njia iliyo bora zaidi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam inna husna dhani min husni azza wa jalla, inna husna dhani billahi azza wa jalla min husni ibadati llah, hakika kumdhania Mwenyezi Mungu vizuri na kumfikiria Mwenyezi Mungu kwa uzuri ni katika ukamilifu wa ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine anasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam inna Allah jalla wa ala yaqulu ana inda dhanni abdi bi in dhanna khairan falahu wa in dhanna sharran falahu. Allahu akbar, Allahu akbar. Mimi niko katika dhana ya mja wangu vile anavyonidhania, vile anavyonifikiria. Akinidhania kheri, hiyo ni yake, akinidhania shari, hiyo ni yake. Ndugu zangu Waislamu, tudhanie Mwenyezi Mungu vizuri ya kwamba Mwenyezi Mungu atatusamehe dhambi zetu. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Tudhanie Mwenyezi Mungu ya kwamba la yukallifu lahu nafsan illa wusaha. Tudhanie Mwenyezi Mungu ya kwamba atatupatia mazuri fi dunya wal akhirah, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tudhanie Mwenyezi Mungu vizuri, kwa sababu dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu inatutolea wasiwasi, inatutolea stress, inatutolea depression, inatutolea mtu kufanya suicide, kujiua nafsi yake. Anajua Mwenyezi Mungu yuko na yeye. Ma yafalu lahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana lahu shakiran alima. Nini Mwenyezi Mungu atafanya na kukuadhibu wewe kama umemshukuru na ukamwamini sawasawa? Na Mwenyezi Mungu ni shakiran alima. Yale machache ambayo unafanya na dhana nzuri, anashukuru na anakulipa na anakusamehe. Alaysa Allahu bikafin abda, je, Mwenyezi Mungu hatoseleshi mja wake? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, kabla tujamaliza, tushukuru neema za Allah, tushukuru viongozi ambaye tumepatiwa. La nuzaki ala Allahi ahad, na kila binadamu akona upungufu wake, lakini vile watu wa kimombo wanasema give credit where it is due, peana sifa mahali inafaa.
Mtu amefanya, mpatie haki yake. Mtu hajafanya, ako na room ya improvement. Tusikuwe kama wale tumeongea fakafara bianumillah, wakakufuru neema za Allah. Wallahi, umekuwa na kiongozi ambaye ardhi, sio ardhi peke yake, mali za Waislamu zilikuwa zinapotea, zimerudi. Tunataka kufanya fakafara bianumillah, nasalullah alaihi wasalama. If you are is you, wala tusifu mtu yoyote, wala sijaitwa hapo kusifu mtu yoyote. Mtu akifanya vizuri apatiwe haki yake na ashukuriwe na ashike mikono. Abubakar anasema in ahsantu fa'inuni wa in asatu fakawimuni, nikifanya wema unisaidie, nikifanya ovu unirekebishe. Yes, kila mmoja, kullu banu adama khata'un wa khairu khata'ina tawwabun, hakuna alkamalu lillah. Hii ndio kalima yangu ya mwisho, tusikufuru neema za Allah. Tumekaa, tumezaliwa hapa na tunajua mali za Waislamu zilipotea kiasi gani. Allah akawaletea kiongozi ambaye amefanya bidii yake kiasi ya uwezo wake, akarudisha mali, akarudisha ardhi, akafanya. Tushukuru, tusikufuru. Lakini kama tunataka kubadilisha, tumeona ardhi yetu, nchi yetu vile iko. Choices have consequences. Choices have consequences. Uchaguzi iko na consequence yake.